Na Uingereza kuasisi sheria kali baada ya shambulizi la punde zaidi kuwaua watu 7. Karibu mtazamaji. Rais Uhuru Kenyatta ameendeleza kampeni za muungano wa Jubilee katika kaunti ya Nakuru ambako amezuru maeneo kadhaa huku muungano huo ukitarajiwa kukamilisha ziara ya eneo hilo hii leo. Tutaungana na mwanahabari wetu Victor Ogale kutoka kaunti hiyo ya Nakuru ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na jinsi mkutano huo ulivyo. Na mtazamaji, naarifiwa baadaye, lakini sasa tusikize jinsi rais alivyosema mapema hii leo.
That there should be peace before the election, during the election, and after the election. And an acknowledgement that Kenya will be there long after all of us have gone. So mine is to assure you today, as president, that as you pray for peace, we will also do everything in our power to ensure.
Na muungano wa NASA hii leo umepeleka kampeni zake katika maeneo ya Kapsabet ambako wanahutubia mkutano eneo hilo. Na awali kinara wa muungano huo Raila Odinga na viongozi wengine walihudhuria maombi eneo la Bondo.
Mimi nataka niwaambie nina furaha kwa sababu dalili zote zimeonyesha, wapende wasipende, wakubali wasikubali, Raila Amolo Odinga atakuwa rais wa nchi hii.
The Anglican Church has played a very major role in improvement of governance in our country. The role played by the late Bishop Henry Okullu has gone down in history as exemplary. We are now in the electioneering season and would like to request the church to pray for peace in our country. We ourselves have said that we are going to conduct ourselves peacefully, and we want all our supporters, Christians and Muslims and even non-believers, to conduct themselves peacefully during this electioneering period.
Na mtazamaji, gavana wa Nairobi Evans Kidero amewataka Wakenya na hata viongozi wenzake kuzingatia kampeni za amani Kenya inapojitayarisha kwa uchaguzi mkuu mwezi Agosti. Akizungumza katika kanisa la PCEA mtaani Riruta, kaunti ya Nairobi, Kidero aliyekuwa ameandamana na wagombea wengine wa viti vya uwakilishi hapa Nairobi amesema ipo haja ya amani kuzingatiwa ili kuhakikisha uchaguzi wa amani.
I just want to reiterate that NASA launched its manifesto yesterday, grounded on social justice, elimination of illiteracy, ill health, poverty, and bad and poor leadership. The manifesto, as was read by our leaders, stresses on making people's lives better by addressing simpler things before we go on to the more complex things. And the second thing we would like to reiterate that Kenya is one country with one people, and we would wish to urge the leaders to refrain from making remarks that could cause tribal animosities. Because if people start counting which tribes belong to which party, which tribes belong to which party, we all know which parties NASA has all the 42 communities, unlike the other parties.
We have to understand that the Kenya that we have today is where our political leaders are basically representing communities. Now, I want to say that Raila Odinga, as the party leader for NASA, does not represent the Luo community. He represents Kenya. And I, being a Kikuyu, am one of them. And I want to say to all the people of this country that if we want to see a peaceful Kenya and a peaceful election, then we basically have to vote the leader that can bring us a lot of change.
Respect is two-way. We're asking the president to lead by example, that he must show respect to the opposition leaders.
We are not going to expect a peaceful elections where you keep insulting our leaders. Instead of addressing the failures of this government, you want to turn the agenda for this election to be Raila Amolo Odinga. Instead of telling us why you've been sitting there and throwing your hands up in the air saying you cannot do anything about corruption. You
Na seneta wa Baringo Gideon Moi amewataka Wakenya kuwa mstari wa mbele kudumisha amani nchini Kenya inapojiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Akizungumza mjini Limuru, Seneta Moi aidha amerejelea msimamo kwamba ataendelea kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kwa muhula mwingine wa uongozi.
So leo ni furaha, leo ni furaha tukua sisi zote pamoja hapa kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Niko na furaha tele na hata nikisikia hiyo maimbo, nyimbo ambao watoto naimba na wengine, tuko na furaha kwa sababu tuko na furaha tukijua nyumba ya Mwenyezi Mungu ni nyumba ambayo iko na muhimu sana kamwe. Ni nyumba ambayo tumeelezwa na askofu kwamba tunakuja tuabudu, we come to worship here in the house of the Lord. Tunakuja hapa, tunafika hapa tusikie neno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni muhimu. Na tunakuja hapa, iko kitu kingine ambayo watu wanafikanga hapa is to interact as society, as members of one community. Na tusikie yale ambayo inatendeka kwa maisha ya washiriki wenzetu, na tuone wale ambao wanataka usaidizi na vile nchi inaendelea. It's a very important place, a place of worship, a place of where we all come together with a common purpose. Yangu tu ni kusema hivi, tukikuwa kwa hii kiwango sasa, sisi tunajua wengi wetu ambayo aspirants, hata mimi mmoja yao, tuko hiyo kazi ambayo iko mbele yetu kwa hii siku, nasikia imefika karibu siku 60 sasa, tuingie kichinjioni. Sisi zote tujue kitu kimoja kwamba itakuja na itapita, itakuja na itapita, lakini yale ambayo itakuwa and what will be permanent ni nchi yetu ya Kenya. Pia kama sisi Wakristo tujue maisha yetu ni hivyo hivyo, iko chanzo na mwisho. Leo tuko hapa, tuko na furaha, kesho tutaenda. So tusiweke mambo mengi kwa hii dunia ambayo iko leo ya sasa. It is important, yes, lakini si the of all importance. Yale ambayo iko na muhimu ni maisha ile itakuja, maisha ya milele. Na sisi zote tujue hivyo. So tujipange, tukijipanga kwa hiyo maisha ya milele kama Wakristo. And that's the line I think we should all be taking as Christians. So leo na nyumba hii ndio inatutayarisha sisi, inatupanga, inatujitayarisha kwa hiyo maisha ya milele. So kama Mkristo mwenzenyu, I want you to know that I'll always be with you. Nitakuwa kama na nyinyi kwa ile usaidizi ambao utataka. Na hata mimi kuna furaha kama dadangu alisema, tukipita hapa njia kila saa tukienda huko Bonde la Ufa, tumejua sasa iko nyumba yetu hapa ambayo tunaweza fika, tukute, tuketi na tukutane na Wakristo wenzetu. So kwa kisiasa nitasema machache, si ile ya ndani. Unajua kwamba kama sisi vile mwenzangu amesema, sisi kama chama cha KANU, na najua tuko na wenzetu, tuko wengi hapa, ila wale wa chama cha KANU. Unajua sisi sasa tuliamua, na uliona kwa Kasarani, na tuliamua kwamba sisi tuko ndani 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 na Uhuru Muigai Kenyatta.
Na mwaniaji kiti cha mwakilishi wa kinamama kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss Shollei amesisitiza kwamba atashiriki uchaguzi Agosti 8 baada ya kuidhinishwa na tume ya uchaguzi ya IEBC. Amepuuzilia mbali vitisho kwamba huenda yeye na baadhi ya viongozi wenzake eneo la Rift Valley wakazuiliwa kushiriki katika uchaguzi.
And I am giving an ultimatum to the IEBC commissioners together with Ezra Chiloba, the CEO. Ezra Chiloba, I taught you. You are my student. You know what the law is. Usijaribu. Ezra, you cannot write the law. The constitution is clear. You have no authority whatsoever to bar anyone for running for political office. That decision lies with the people of Uasin Gishu County, the people of Belgut constituency, the people of Kericho County. You have no right to do it. And if you don't know your job, we are going to recruit new commissioners. And the people of EACC, stop being busybodies and do your job. You have no right to remove a list and say the following cannot run for political office. Kama EACC hawajui kazi yao, waende nyumbani. Kama IEBC hawajui kazi yao, waende nyumbani. Kazi ya IEBC ni kusimamia uchaguzi.
Na mtazamaji, na basi tuelekee katika kaunti ya Kericho ambako viongozi wa muungano wa Jubilee ambao waliidhinishwa kuwania nyadhifa mbalimbali wanakutana kwa sherehe ya kutoa shukrani. Hafla hiyo inafanyika katika eneo bunge la Belgut na inaarifiwa kwamba viongozi hao wanafikia mkataba kabla ya uchaguzi. Na basi tunaungana na mwanahabari wetu Jeff Kirui ili aweze kutueleza zaidi. Jeff, iwapo unanipata, je, mkataba huu umeshatangazwa au la?
Tutaadvocate kitu kimoja ya maana kwamba tunataka elections ya amani.
Naam, asante sana Mary Kilobi. Kufikia sasa ni baadhi tu ya viongozi ambao wameweza kuhudhuria hafla hii, wanatoa hotuba zao, na hivi sasa naweza kuthibitisha kuwa zaidi ya wawaniaji 500 wameweza kufika katika uga wa Sosiot katika eneo bunge la Belgut katika kaunti ya Kericho, ambapo kuna maamuzi ambayo yanatarajiwa hii leo.
Ama ya amani. La pili ni kusema kwamba tunapatia onyo Raila Amolo Odinga. Bei ya samaki aongei, bei ya omena ikienda juu aongei, na samaki hakuna shaka hapa inapandwa.
Wale wote wameweza kuzungumza hapa, wamesema kwamba ari ama maazimio ya mkutano wa leo ni kuhakikisha kwamba wanapiga debe muungano ama chama cha Jubilee katika eneo la bonde la Ufa.
Omena ni haina mahali pa kutolewa. Na bei ikienda juu kila saa anasema oh, bei ya mahindi imeenda juu. Na hasemi omena.
Kumbuka kwamba kumekuwa na tetesi kwamba chama cha mashinani ama chama cha mashinani chini ya muungano wa NASA kinajipenyeza ama kinajipenyeza katika eneo hili la Rift Valley.
Kwani hajui hapo kwao ni omena? Tunataka bei ya samaki ikienda juu akumbuke aseme bei ya samaki imeenda juu ikuje chini.
Hivyo basi wawaniaji hao wote ambao waliweza kuchaguliwa kwenye uchaguzi wa mchujo wa chama cha Jubilee wamefika hapa wakisema kwamba watu ama wakiwarai wapiga kura kupigia kura wawaniaji wa Jubilee kutoka nafasi ya mwakilishi wa wodi hadi nafasi ya urais.
Pili, Raila Amolo Odinga anajua kuongea juu ya uwizi zaidi, na katikati yake ana wezi wengi. Tunajua mwenye anaishi kwa shamba ya NYS ni Kalonzo Musyoka.
Na hivi sasa wale tu viongozi ambao wameweza kufika hapa ni pamoja na gavana wa Uasin Gishu.
Mwenye aliuza embassies kwa Kenya mzima.
Mtazamaji, utatuia radhi na tutaweza kurejea kwake kama amesonga kidogo, ili tusiweze kusikia sauti ya huko nyuma, tuweze kumpata vizuri sana jinsi anavyotupa maelezo kuhusiana na mkataba ambao umeafikiwa katika eneo bunge hilo la Belgut. Na basi mtazamaji, tutaendelea na taarifa zetu ambapo waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri ameuonya muungano wa NASA dhidi ya kutegemea baadhi ya maeneo ambao wanadai kwamba yana umaarufu kuliko muungano wa Jubilee, akidai kwamba wataambulia patupu. Kiunjuri anasema kwamba maeneo hayo kama vile Pwani na Magharibi sasa ni Jubilee na ina umaarufu mkubwa zaidi ikilinganishwa na muungano wa NASA. Alikuwa akizungumza alipozuru kambi ya Shalom alikotoa chakula cha msaada.
Wameangalia ni wapi Uhuru Kenyatta atapata kura Jubilee na ni wapi NASA watapata kura. Kitu ya kwanza tuandike ukweli, manake hata watu wa magazeti wanajua ukweli iko namna gani, na ukweli wa mambo tunaweza sema, manake mimi nimetembea nchi ya Kenya, nimekuwa Kwale mikutano, nimekuwa Kilifi mikutano, nimekuwa Tana River mikutano. Ukweli wa mambo waseme hizo kaunti zote wakati huu tunazungumza, kama Taita Taveta, kama Kwale tuko 50-50. Kilifi tuko about 45%. Tunaendelea kushikana na hawa, na hiyo haiwezi kuwa ati sasa wanasema ati bado hiyo ni stronghold yao, lakini ile imenichangaza ni moja. What is really surprising me is that even today they are still claiming that Northeastern is a swing vote.
Na mtazamaji, gavana wa Kajiado David Nkedianye amesema kwamba NASA imeweka mikakati ya kuhakikisha muungano huo unapata ushindi wa wingi wa viti katika kaunti hiyo. Amesema kwamba mikakati hiyo itahakikisha kwamba NASA inatoa uongozi kutoka kwa wawakilishi wa kaunti hadi ugavana. Aidha, amewakosoa wapinzani wake kwenye mrengo wa Jubilee akisema kwamba kiti hicho cha ugavana kitasalia chake, akikosoa juhudi za mpinzani wake wa karibu, waziri wa zamani Joseph Ole Lenku. Alikuwa akizungumza alipohutubia wanawake kutoka maeneo bunge matano katika kaunti hiyo ya Kajiado.
Meisisi Enkai. Neeku kaisho ntae.
Ng'ombe wa mama. Pookin. Karibuni. Ore apa toontomonok ashu ore duo taata ena olong.
Na mtazamaji, maafisa wa usalama katika maeneo ya Embu wameelezea wasiwasi kuhusu kuwepo kwa magenge ya kihalifu ambayo yanatumiwa na baadhi ya wanasiasa kuharibu vifaa vya kampeni vya wapinzani wao. Kamishna wa kaunti ya Embu Esther Maina amesema kwamba wanachunguza makundi mawili kwa sasa, baadhi yao wakiwa wamekamatwa, huku mikakati ya kutambua wanasiasa ambao wanafadhili makundi hayo ikiendelea.
Katika kaunti ya Embu kuna kundi ambalo limeundwa katika area ya Runyenjes, we have intelligence, inaitwa Chapa Ilale, na kuna ingine hapa Dallas inaitwa Mkuki. Hizo ni vikundi ambavyo vimeundwa na viongozi ndio kuwasaidia kuleta vurugu, ndio watumie vurugu ndio kuweza kuendeleza ajenda yao ya kisiasa. Na sisi kama kamati ya usalama tumekabiliana nao. Chapa Ilale tayari tumeshika viongozi kadhaa kadhaa na tumeweza kuwahoji kiasi. So hivi karibuni mtaona wale ambao tutakuwa na evidence tukiwafikisha kotini. Lakini pia vile wanasema chapa ilale, sisi pia tunataka kuchapa mpaka walale, kwa sababu hatuwezi kuruhusu vijana watumiwe vibaya.
Mtazamaji, tukielekea katika kaunti ya Laikipia, viongozi kutoka maeneo hayo wameitaka serikali kuwanyang'anya silaha wapiganaji kufuatia mzozo kwenye mpaka wa Samburu na Laikipia ambao umesababisha vifo vya watu watatu hivi majuzi. Wakizungumza wakati wa mazishi ya mmoja wa mwathiriwa wa uvamizi huo, viongozi wakiwemo mbunge mteule Sarah Korere na mbunge wa zamani wa Laikipia Nderitu Mureithi, hata hivyo wamewataka wakazi kuwa na utulivu. Mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa Francis Ole Kaparo pia alihudhuria mazishi hayo.
Na za Fraternity ya Ngarenaro Academy.
Wako mahali hapa, nasema weka mikono yako kwa anga vizuri.
Tangia mwaka wa 2013 hadi sasa ndio tumeona tabia hii ya wizi wa ng'ombe na mauaji ya watu yametukumba sana hapa Laikipia Kaskazini, na ni kitu ya kushangaza sana, ni kitu ya kustua na ni kitu ya kukera sana, kwa sababu katika karne tulio leo, katika miaka tulio leo, mimi naamini ni miaka ambaye Wamasai wa Laikipia waliwacha tabia za wizi wa mifugo zamani sana.
Na tuko na Elngwesi, tuko na Mukogodo, tuko na Momonyo, tuko na Ldikiri, tuko na watu wanaitwa Lewaso. Kwa hivyo kama hao watu hao ndio wenye Laikipia, na tunaomba tafadhali serikali waajibike, waangalie na watulize kilio ya wana Laikipia.
Baadhi ya viongozi katika maeneo ya Narok wameendeleza mjadala wa kukosoa kunyimwa fursa kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuzungumza wakati wa sherehe za sikukuu ya Madaraka mjini Nyeri. Viongozi hao akiwa mbunge wa Moitalel Ole Kenta na Joseph Musuni wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwa kielelezo bora kudumisha umoja wa kitaifa kwa kuwachukulia viongozi wa upinzani kama Wakenya wenzake.
Umoja wa nchi iko katika hatarini. Hiyo ni kuonesha chuki, hiyo ni kuonesha uoga, hiyo ni kuonesha mambo mengi. Na ile kitu mimi inanistusha, Rais wa Kenya ni mtu ninamjua vizuri, ni mtu ambaye kila sana kusema tuwe na umoja, na tulishangaa kwa nini alijaribu kututenganisha kwa njia hiyo.
What is there to fear with Raila Odinga being allowed to address Madaraka Day event? Madaraka belongs to all of us.
We are all celebrating the date when we achieved self-government. We all respect that day. And I want to commend Raila Odinga for attending this function, despite the fact that he was treated badly in Nyeri. But it is good to see that he took a brave action to attend the event. And the people have seen for themselves that this is a patriotic leader.
Naibu spika wa zamani wa bunge na mwaniaji kiti cha ubunge cha Garissa mjini Farah Maalim sasa anaitaka serikali kubuni kitengo maalum kukabiliana na wanamgambo wa Al-Shabaab hasa maeneo ya mashinani. Akihutubia mkutano wa wanahabari mjini Garissa, Maalim amesema kwamba visa vya hivi punde ambako magari ya polisi yamelengwa na vilipuzi vinafaa kuibua wasiwasi mkubwa.
The manner in which we are prosecuting the war on terror is wanting, seriously wanting. To begin with, these terrorists do not drive around in vehicles themselves. They walk on foot. And they use other beasts of burdens like cows, camels, or donkeys, and to carry their own things. And the only way we can deal effectively with this kind of a menace is if we have an elite force that is able to track them and smoke them out from wherever they are, which is able to walk also the way they've done it in the past. We've had many similar episodes in our own nascent independent history now. And in every case, they were completely destroyed and eliminated by using a very organized force that would walk and move from place to place and literally mesh with the people in the rural areas there. The other thing is that the herdsmen, the camel and the cows and the sheep and goats shepherds, need to be enlisted in this exercise, in the sense that they have to be able to give the intelligence that is required and that is very important for the menace itself to be eliminated.
Na mtazamaji, tuelekee nchini Uingereza ambapo kwa mara ya pili katika kipindi cha majuma mawili taifa la Uingereza limeshuhudia shambulizi la kigaidi la punde zaidi likisababisha maafa ya watu 7. Waziri Mkuu Theresa May ameahidi kwamba taifa lake litachukua msimamo mkali zaidi kuhusiana na vita dhidi ya ugaidi. Shambulizi la punde lilitokea usiku wa kuamkia leo na pia limesababisha watu 50 kujeruhiwa.
Move back! Keep on moving!
Walioshuhudia wanasema washambulizi watatu wakiendesha gari walilielekeza kwenye umati kabla ya kushuka na visu na kuanza kuwadunga wapita njia kwenye daraja la London.
Well, we were basically at the Black and Blue restaurant.
Yes.
Having dinner.
Yeah.
And then the waitresses started panicking.
Yeah.
And asked to close the windows because they were open. And then I saw three guys. I couldn't say what they looked like though at all.
Miongoni mwa waliojeruhiwa akiwa afisa wa polisi, mmoja wa wale waliojitokeza kukabiliana na washambulizi hao. Vikosi vya polisi baadaye vilikabiliana na washambulizi, wanaume watatu washukiwa wakipigwa risasi na polisi na kuuawa. Baadhi ya maeneo yaliyoathirika pakubwa ni soko la Bara, maduka na hoteli maarufu miongoni mwa watalii wanaozuru jiji la London. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ametoa hotuba kwa taifa baada ya kukutana na kamati ya dharura nchini humo, akisema nchi hiyo sasa inabuni sera na sheria kali zaidi ikiwa imechoshwa na msururu wa mashambulizi.
Since the emergence of the threat from Islamist-inspired terrorism, our country has made significant progress in disrupting plots and protecting the public. But it is time to say enough is enough. Everybody needs to go about their lives as they normally would. Our society should continue to function in accordance with our values. But when it comes to taking on extremism and terrorism, things need to change.
Shambulizi hili limetokea majuma mawili baada ya lile la Manchester na wakati ambapo polisi wamemkamata mshukiwa wa 18 wa shambulizi hilo la Mei 22 eneo la Manchester Arena kwenye tumbuizo la mwanamuziki Marekani Ariana Grande. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, Tembea Kenya wiki hii inatufikisha katika kaunti ya Kwale, sehemu ambayo inafahamika kama Maji Moto. Hapa kuna vidimbwi vinne ambavyo vinatoa mvuke na maji moto. Hapa pia kuna kaya mbili, na kulingana na taarifa yake Tobias Chanji, watu wawili waliokejeli kaya hizi walishikwa na wazimu.
Jina Maji Moto limetumika kama ishara. Sehemu hii inapatikana katika eneo bunge la Lungalunga. Sako kwa bako tunatembea na mzee Kasim Abdalla akitusimulia maajabu yaliyoko sehemu hii. Wakati mwingine machovu yanatushika na inabidi tuketi huku ima faima, mzee Abdalla akisimulia vimbwanga vilivyoko sehemu hii. Mwanzo ni vidimbwi hivi vinavyotoa maji moto na kuwa vimekuwepo tangia kuzaliwa kwa babu yake.
Tulipozaliwa tukayakuta hapa hapa, na nimezaliwa mimi ni mdogo, lakini babu alikuwa ameyaona hivi hivi, baba akayaona hivi hivi, na mimi nimeyaona hivi.
Abdalla Hassan akiwa pembeni anatueleza kuwa maji haya ni muhimu kwa binadamu na wanyama kwa kuwa yana tiba.
Faida yake haya maji hatushikwi na homa sana, na alafu yake ukifanya kazi ngumu pia ni dawa ya sevu. Sana sana upande wa macho akiuma pia, kiwa mtaa huu si rahisi kuumwa na macho na kushika hayana nguvu.
Baada ya kutia na kutoa kauli za maji haya, mara mzee Abdalla akazuka na yanayohusu kaya hii. Mbuyu huu ukionekana mdogo, ila kwa chumvi umemaliza miaka na mikaka.
Watoto wangu nami wanaona tayari.
Anatusimulia masaibu yaliyomkumba Muislamu mmoja na Mkristu waliokuja kusali hapa.
Na hii kaya kuna mtu mmoja ambaye ni kijana wa Kikamba, mpasta huyo, alikuja akachora katika huu mbuyu ulio hapa, kuchora hati Yesu ana nguvu. Basi alipochora ameingia wazimu. Alipofika kwake nyumbani akaanza bibi yake naye kubabaika, wakaingia wazimu wote na bibi yake, wamehama hapa, hatuwajue wameenda wapi mpaka dakika hii. Kukaja Waislamu wengine ambao Waislamu wenyewe ni wale manswali wale. Alipokuja hapa hawataki kuona ati kaya gani hii, wakaomba ati kaya yaharibike. Mmoja akaingia wazimu hapo hapo, akawa na wasiwasi wa kuwa anataka kutoroka wenzake. Wakanunua kuku mweupe wakaleta hapa na mchele, tukamla hapa hapa na mchele wake. Basi aliposwalia akaswali kama ambao ni msikiti. Alipopona yule bwana akawa sasa hana neno, wamechukua mtu wao, haya safari hawakurudi mpaka leo wao.
Sio watalii tu wakiwemo wazungu wanaofika eneo hili, bali pia rais wa kwanza wa Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta ashawahi zuru eneo hili.
Marehemu hayati Mzee Jomo Kenyatta alikuja maji ya moto na mama Ngina kuja kutekewa maji hapa kuosha mikono yake, paka amekaribishwa ni baba yangu mimi Mzee Abdallah Kasimu Mwabedi.
Karne kadhaa zimepita, maji haya yakizidi kuchemka, wazee wakisema kuwa kitovu chake ni Mlima Dzombo, na ikiwa maji haya yatakuja kupoa siku moja, ni maajabu ambayo wenyeji hawajayaiona tangu kuzaliwa. Tobias Chanji, KTN News, makala ya Tembea Kenya.
Mtazamaji, asante sana kwa kuweza kuwa nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN Jumapili hii. Nenda zangu mtazamaji, lakini mwendo wa saa 11 tutakuwa na makala ya Afrika Mashariki, na mwendo wa saa 12 tutakuwa nacho kipindi cha Kenya Leo na Tom Japani, na mwendo wa saa 1 mtazamaji itakuwa na kipindi ama makala ama taarifa za KTN Leo Weekendi. Katika sehemu ya pili, nususi ya jinsia, Bikifimbo atakuwa hapa. Mada utaijua wakati huo. Mimi ni Mary Kilobi, kwa heri kwa sasa.